Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mnyika leo Oktoba 17 ametolea ufafanuzi masuala mbalimbali ambayo kama chama wanakutana nayo katika zoezi la uandikishaji wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Mnyika amesema wananchi wengi wanashindwa kujitokeza kujiandikisha kutokana na vitendo visivyo halali vinavyoendelea, hivyo kuwakatisha tamaa.
TAMISEMI inakwepa kuwajibika kwa ukweli kwamba wanaandikisha wanafunzi ambao hawajatimiza umri. Hatuzuii sisi mwanafunzi wa kidato cha sita aliyetimiza umri wa miaka 18 kujiandikisha. Hatuzuii wanafunzi kujiandikisha, lakini unapoletewa mtoto wa form 1, form 2 ambaye unajua kabisa na mtoto mwenyewe anaona aibu mbele ya kamera, sawa, hana umri, hapo TAMISEMI unasema hujui. Haya yanayotendwa na walimu huko na wasimamizi huko ni kwa sababu wanataka kumridhisha waziri huku juu kwamba tumetimiza malengo ya uandikishaji. Yaani zile asilimia alizosema waziri 45, akasema mkoa fulani unaongoza, mkoa wa Tanga si mkoa fulani unaongoza, mkoa fulani huko chini. Sasa kila mkoa unataka kuridhisha takwimu za uandikishaji, uonyeshe umeandikisha watu wengi. Na naweza kusema mbele ya vyombo vya habari, na msiogope kufikisha ujumbe huu kwa umma. Kama umma unachukua hatua juu ya wezi mtaani, wezi watu wanamkamata mwizi, wanachukua hatua. Kwa nini tunawaacha wezi wa uchaguzi? Kwa nini? Yaani why? Tunakatishwa tamaa na wezi wa uchaguzi. Yaani watu wanatia hofu ya uchaguzi. Anajua kabisa hawa ni watoto, hawajatimiza miaka 18. Alafu anashirikiana na mwalimu kada wa CCM, anapangisha watoto foleni. Unamhitaji mhalifu wa namna hiyo ambaye unajua kabisa athari yake ni kwamba haya majina ya watoto, wale watoto wanaoandikishwa, niwaambie waandishi, si kwamba eti siku ya kupiga kura watoto wote wataenda kupanga foleni ya kupiga kura. Nia yao sio hiyo. Nia yao iko hivi: wakishaandikisha majina ya watoto, kwa kuwa uchaguzi huu daftari halina picha za watu, lina majina tu. Yale majina ya watoto watapewa watu wazima ambao hawajajiandikisha, ambao kazi yao itakuwa kuzunguka mtaa mmoja mpaka mwingine au kitongoji kimoja mpaka kingine, kwenda kupiga kura kwa majina wanayopewa kwamba kapiga jina hili, huyu mtu si exist, huyu mtu tulimweka tu. Na ndio hayo majina pia yanahamishwa huko kwenye vitabu. Kwa haya ni maandalizi ya kuiba uchaguzi. Sasa kwa sababu ni maandalizi ya kuiba uchaguzi, namna ya kushughulikia lazima tushughulike nao kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Hiyo mimi ndio rai yangu kwa umma, tushughulike kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Wakitaka wasishughulikiwe kama watuhumiwa wa wizi, watende haki, waheshimu kanuni. Hilo tu ndio rai yangu kwa wasimamizi, wasaidizi na waandikishaji kwenye vituo. Tendeni haki, msipokee maelekezo ya wizi na udhalimu na uhalifu na nyinyi mkashiriki kuyatenda. Nyinyi ndio mtakuwa maadui wa umma. Watieni moyo wananchi. Wananchi wakiona zoezi linakwenda vizuri, inahamasisha umma kuondoa hofu, kuondoa kukata tamaa, kuachana na historia za nyuma. Sasa kama badala ya kutibu majeraha ya nyuma mnatupa majeraha mapya, alafu mnasema wananchi hawajitokeze, wakati mnawafanya wananchi wasijitokeze, mnahujumu zoezi.
Aidha, Mnyika amewataka wananchi pamoja na hujuma hizo zinazofanyika kuendelea kujitokeza kujiandikisha kwa wingi, kwani hiyo ndiyo silaha wanayoweza kuitumia kama chama kushinda uchaguzi huo.
Nihitimishe kwa kusisitiza, sababu naweza umma ukaona watu wanalalamika sana, na waomba sana, pamoja na malalamiko haya tunayoyasema, tunawaomba muwe na matumaini.
Na matumaini yanatokana na ukweli kwamba wananchi mkijiandikisha kwa wingi, pamoja na hujuma zote, lakini wananchi wengi mkaenda kujiandikisha, nchi mnaweza sasa kwa pamoja tukaelekea kwenye hatua ya kuchukua fomu, kurudisha fomu, tukamaliza kuchukua fomu, tukaelekea kwenye hatua ya kampeni, tukamaliza hatua ya kampeni, tukaelekea tarehe 27. Kwa wingi wetu, kwa nguvu ya umma, tutashinda kwenye vijiji, tutashinda kwenye mitaa, tutashinda kwenye vitongoji. Wananchi msikate tamaa. Hujuma zinazoendelea ni ishara ya kwamba tumewashika panapostahili kuwashika kwenye uandikishaji. Tuendelee kuwashika hapo hapo. Wananchi mkajiandikishe kwa wingi na mawakala wetu timizeni wajibu kwenye vituo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.